Kazi. Hizo nyumbani kabisa wapi? Ah, Mbeya. Tofauti wa wanaume wa Mbeya na wa Dar.
Ah, wanaume wa Dar wengi huwa yaani wanaume wa Dar wengi sana si wapambanaji, ila wa Mbeya ni wanapambana sana, alafu ni gentleman cha pili.
Na Mbeya. Wanaoongoza kuombaomba hela.
Wanaume wa Dar, wa Dar, eh, ah, wa Dar, wa Dar ambao wanaamini baba zao wamejenga, baba zao wamejenga nyumba, watapoa nyumba za baba zao, wanakuwa wapambanaji ndugu yangu.
Eh. Wa Dar? Ah, bwana. Eh. Eh. Unawatafutia mbona wanaume wa Dar hawajengi, wanaishi nyumba za urithi.
Ah, Wadaa wengi, afu wengi toka baadhi yao wengi wana nguvu hawana, sijui ni chipsi.
Ndio nataka nikuulize hilo. Kwa nini unasema wanaume wengi wa Dar hawana nguvu kabisa?
Ah, sijui kwa nini utakuta tu mmoja tu mara moja tu bana, vipi, mbona hivyo jamani, ni ngoja nipumzike, ndio kalala tena hapo, wananichosha mimi, hamna.
Shughuli hamna. Shughuli hamna. Bwana, wewe unatafuta mwanaume wangapi kabisa?
Ah, kwenye DM hapo ndio wengi sisemi, lakini wengi wanakuwa wanaona vichaa vichaa wengi ya wengi sana, wengi sio Tanzania, toka nje ya Tanzania yeah.
Eh? Kabisa. Kabisa. Hela yako ya juu kabisa ya kuonga kwa shilingi ngapi?
Ah,
Yaani ambapo ulishtuka sema weka hela kabisa.
ah, kwa kweli kwa mara ya kwanza kabisa niliposhtuka mimi kwa mara ya kwanza mwanaume akaniambia bwana, mimi na nikupe milioni 1 basi hata utanunua hata chochote kitu ule.
Eh.
Kwa mara ya kwanza kabisa eh, sasa milioni mimi unajua pia unakuwa umeshakuwa mtu fulani hivi, kasema "Ya kwangu mimi yote huyu nataka nimpe nini huyu?
Milioni. Na ukaipokea.
Kwani akaniambia kwani nataka nikupe nini wewe bwana unanishtua unanichanganya." Hamna, akajua hapa mambo mengine yale ndio maana hii hela.
Eh.
Hamna, no, unajua utakunywa hata vocha. Eh, nikaipata milioni 1. Kwa kweli nikasema kwa kweli tafute majina sio pesa kwanza. Tafuta jina pesa itakufuata.
Ushakutana na mwanamume ukaenda naye lodge hapo shughuli hapo ukaona shughuli ya ah bwana.
Yeah, hadi hata sikuenda, yaani mwingine tu bwana wao unajua wengine wale. Oh, basi nishike kidogo. Hey, kasema mbona ametoka kwenye mudi huyu.
Eh.
Katoa mchezoni. Unapita kushoto. Unajua kuna mtu mwingine anakuja tu, unajua anapeleka sifa, oh nishike shike.
Eh.
Nishike shike kumbe mtu huna kitu. Wewe una akili kweli? Sipata kupeleka roji afu ndio ukajua ni huko mmefika huko hamna kitu mkajuana huko huko.
So, tena kuna watu wanataka mshangazi.
Ah, sijabahatika, naomba niitwe mshangazi jamani, niiteni mshangazi jamani.
Unapenda.
Eh, sana.
Sawa. Ulishawahi kulia kwa mapenzi?
Ah, shalia sana.
Eh, kabisa.
Yeah, kabisa.
Oh, unaonekana mtoto mbabe sana.
Nililiaga sana, nililia siku moja, nililia sana, sasa hivi ile mapenzi. Mwenyewe kama wale wachapa ilani napita hivi.
Au Mm.
Eh,
Sawa bana, mji wako wa ndoto kabisa. Unatamani kuishi nchi gani? Nchi yako ya ndoto.
Marekani.
Ah, Marekani. Sawa. Ah, ulifanya kazi na Diamond na ukawa viral sana. Amekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna kitu gani ambacho kimeongezeka tangia kufanya kazi na Diamond?
Ya vingi sana mwenyewe mpaka unaona unaniona mimi ni kwa ajili ya Diamond. Yaani mwenyewe anajionea kwa ajili kitu gani kimeongezeka. Eh? Yaani bila mimi kuwa mimi usingefanyia hivi.
Eh,
Kwa hiyo vitu vingi sana kwangu vimebadilika vingi sana. Mtoto wangu anasoma shule nzuri. Na mtoto wangu kwanza, mtoto wangu kafaulu jamani.
kabisa.
Mtoto wangu kafaulu kabisa, kafaulu za yote, yani za hela yote kafaulu.
Hera. Unaitwa nani? Eh, yote.
Eh, nifaulu wapi ndugu yangu?
Wewe ulifaulu kipindi unasoma.
Mtoto wangu kaja katoa nuksi. Kwa hiyo tunashukuru sana, kafaulu vizuri kabisa.
Eh, wewe bwana wako wa kijijini unamkumbuka?
Yeah. Ah, kwa kweli sikuwa na bwana kijijini, sijawahi kuwa bwana kijijini. Mpenzi wangu wa kwanza ni wa mjini, alafu ni mwanaume fulani hivi wa Dar es Salaam, alafu ana mawe sana, lakini shaachana naye.
Au cha.
Yeah. Ni mtu fulani ambaye mnyamwezi sana nini. Yeah.
Ndoa ipo.
Sasa tushaachana, kwa hiyo jimbo liko wazi jamani.
Hapa jimbo iko wazi.
Eh, tushaachana.
Kwa vijana tu ni hela yako.
Ni hela yao, lakini mimi sijiuzi. Ila mtu ambaye ana akili ya maisha, anataka kuniwekea maisha, mpambanaji, kufanya maisha.
Haya bwana. Neno moja kwa wanawake ambao wanaongaga wanaume.
Waache huo upumbavu, wasifikiri kuonga wanaume ni kupendwa, wanataka pesa zao tu.
Wanaomba hela za zawadi.
Alafu na lingine la nyongeza kwa hao wanawake wanaoendaga baa, wananunua bia mbili, wanatega mitego, waache jamani, wanadhalilisha sisi.
Hatimaye mmefikiwa na ZUWENA. Wanawake wanaotaka baa
Nimewafikia kutega, wananunua bia mbili.
ndiye hapo wanakaa.
Eh, bwana kwa mtu kanipigia simu, mimi na rafiki yangu yuko Marekani, kaniambia da, Zuu toka nakuja da sikodagi viwanja vyovyote.
Eh,
Ila kuna wanawake anaendaga baa, ana una mwingine mastaa kabisa.
eh.
Wananunua bia mbili au nini hivyo, afu wanatega mingo pale mitonga sana, waache wajidhalilisha.
Waache. Waache kabisa.
Eh, ni upumbavu mwingine huo.
Bwana, shukrani sana.
Acheni. Inshallah, inshallah.